Tunaanzia Mashariki ya Kati. Mashambulizi ya usiku kucha ya Israel katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya watu 22 wakiwemo watoto 18. Hayo yanajiri wakati ambapo mkuu wa idara ya ujasusi ya nchi hiyo Meja Jenerali Aharon Haliva ametangaza kujiuzulu kwa kushindwa kuzuia mashambulizi ya wanamgambo wa Hamas ya Oktoba 7. Tatu Karima na maelezo zaidi.
Shambulizi la kwanza la Israel mjini Rafah lilimuua mwanamume mmoja na mkewe pamoja na mtoto wao mwenye umri wa miaka 3. Haya ni kulingana na hospitali ya karibu na eneo hilo ya Kuwaiti iliyopokea miili hiyo. Shambulizi la pili lilisababisha vifo vya watoto 17 na wanawake wawili wa familia moja. Wasiwasi pia umeibuka katika eneo la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu na Israel, ambako wanajeshi wa Israel waliwaua Wapalestina wawili ambao jeshi hilo linasema walikishambulia kituo kimoja cha ukaguzi kilichoko karibu na mji wa kusini wa Hebron mapema Jumapili. Hata hivyo, jeshi hilo limesema kuwa hakuna mwanajeshi wake aliyejeruhiwa. Haya yanajiri wakati ambapo Marekani siku ya Jumamosi iliidhinisha msaada wa dola bilioni 26 kwa Israel. Msaada huo unajumuisha dola bilioni 9 za msaada wa kiutu kwa Gaza ambao wataalamu wanasema inakabiliwa na hatari ya njaa. Huenda bunge la Seneti likapitisha msaada huo kesho Jumanne, huku Rais Joe Biden akiahidi kuutia saini mara moja. Katika hatua nyingine, mkuu wa ujasusi wa Israel Meja Jenerali Aharon Haliva amekuwa afisa wa kwanza wa ngazi za juu nchini humo kujiuzulu kwa kushindwa kuzuia shambulizi la Hamas ambalo liliitikisa nchi hiyo na jamii ya kimataifa. Katika taarifa, jeshi la nchi hiyo limesema kuwa Haliva kwa mashauriano na mkuu wa majeshi aliomba kujiuzulu kufuatia jukumu lake la uongozi kama mkuu wa idara ya ujasusi kutokana na matukio hayo ya Oktoba 7. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa ilikuwa imeamuliwa kwamba Haliva angejiuzulu wadhifa wake na pia kutoka kwenye jeshi la nchi hiyo pindi mrithi wake atakapochaguliwa kupitia mchakato mwafaka na wa kitaalamu. Katika barua yake ya kujiuzulu, Haliva aliyehudumu kwenye jeshi hilo kwa miaka 38 alikiri kushindwa katika majukumu yake. Haliva ameongeza kuwa amekuwa akibeba machungu ya tukio hilo kila siku na ataendelea kubeba uchungu huo wa vita. Haliva pia ametoa wito wa uchunguzi wa kina kuhusu masuala na hali zilizopelekea shambulizi hilo. Mbali na hayo, wakati wa mazungumzo kwa njia ya simu na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hapo jana, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwa mara nyingine alionya dhidi ya kutanuka kwa mzozo katika Mashariki ya Kati. Kulingana na msemaji wa serikali ya Ujerumani Steffen Hebestreit, Scholz pia alielezea uamuzi wa wakuu wa nchi na mawaziri wa Baraza la Umoja wa Ulaya la vikwazo zaidi dhidi ya Iran. Hebestreit ameongeza kuwa Netanyahu alimwarifu Scholz kuhusu hali katika eneo hilo.
Alikuwa ni Tatu Karima na yanayojiri kwenye mzozo kati ya Israel na kundi la Hamas.